Na wakati huo watu watatu wamefariki kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha matatu mbili katika eneo la Burnt Forest, kaunti ya Uasin Gishu kwenye barabara kuu ya Eldoret Nakuru.
Naam, watu wengine 7 walijeruhiwa kwenye ajali hiyo ya mapema leo.
Naam, kwa mujibu wa walioshuhudia, matatu iliyokuwa ikitokea Nairobi kuelekea Eldoret iligongana na matatu iliyokuwa ikitoka upande mwingine.
Naam, kamanda wa polisi wa eneo la Ainabkoi Stephen Kimunya aliyethibitisha ajali hiyo amesema kuwa majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya Burnt Forest kabla ya kuhamishwa hadi hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret kwa matibabu.
Na miili waliofariki imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Moi.
Naye mkurugenzi mkuu wa zamani wa halmashauri ya makavazi nchini Mzalendo Kibunjia ni miongoni mwa maafisa wa serikali wanaotarajiwa kushtakiwa na kupotea kwa shilingi milioni 490 zilizolipwa wafanyikazi hewa.
Na tume ya kupambana na ufisadi EACC inasema kwamba halmashauri ya makavazi iliwaajiri wafanyikazi hewa 105 waliopokea mshahara na hata mikopo.
Na kama anavyoarifu Brenda Wanga, EACC pia imependekeza kushtakiwa kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba nchini kwa kudai malipo zaidi.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imekuwa ikichunguza madai ya ufisadi katika halmashauri ya makavazi nchini. Uchunguzi huu sasa umekamilika ukibaini sakata kuwa wafanyikazi hewa wapatao 105 waliajiriwa kati ya mwaka 2016 na mwaka 2022. Wafanyikazi hawa hewa wakilipwa kati ya shilingi 88,000 na 95,000. Isitoshe, wafanyikazi hawa hewa pia walipewa fursa ya kupokea mikopo kutoka kwa benki. Baadaye, mikopo hii iliwasilishwa kwa maafisa wa halmashauri ya makavazi ambapo walilipwa shilingi 100,000 hadi 200,000 kama kiinua mgongo. Yote hayo yakigharimu mlipa ushuru jumla ya shilingi milioni 491. Tume ya EACC sasa ikitaka Mzalendo Kibunjia aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hii, Stanya Songalo, mkurugenzi wa wafanyikazi na kaimu mkurugenzi mkuu, Oliver Rabuor na Wycliffe Ongata, wote kwenye idara ya malipo kushtakiwa. EACC pia ikitaka shilingi milioni 491 zilizofyonzwa kurejeshwa. Kwingineko, wafanyikazi 7 wa sasa wa shirika la nyumba nchini NHC akiwemo mkurugenzi mkuu wanatarajiwa kushtakiwa baada ya tume ya EACC kukamilisha uchunguzi wake kuhusu utoaji zabuni kimagenzo. Zabuni hii ilihusu ujenzi wa awamu ya 4 ya nyumba katika mtaa wa Lang'ata kwa gharama ya shilingi bilioni 1.1. Kwenye uchunguzi mwingine, kaunti ya Samburu, spika wa bunge la kaunti hiyo na mwenyekiti wa bodi ya uajiri pia wanakabiliwa na tuhuma za ufisadi katika masuala ya uajiri. Wanashutumiwa kwa kuwaajiri jamaa ambao hawakuwa na tajriba ya kazi. Baadhi ya wale walioajiriwa pia wakitarajia kushtakiwa. Pia mwingine anayetarajiwa kushtakiwa endapo mkurugenzi wa mashtaka ataendelea na mapendekezo ya EACC ni gavana wa Kakamega Fernandes Barasa. Baraza akitajwa miongoni mwa watu 14 waliohusishwa na sakata iliyoshuhudia kupotea kwa shilingi bilioni 18 katika kampuni ya kusambaza kawi ya Ketraco. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.